Yawezekana wewe ni miongoni mwa watu ambao mnatafuta njia ya kujipatia kipato chenu online na umehangaika, umetumia njia nyingi, umeshindwa kufanikiwa kufikia lile lengo ambalo ulitegemea kulifika. Sasa video hii nimeandaa kwa ajili yako na nitaenda kuelekeza step by step njia ambazo unaweza ukatumia kwa ajili ya kuweza kupata kipato chako online, na njia hizi ukifata mwanzo mpaka mwisho utaweza kujijengea kipato endelevu ambacho kinaweza kukusaidia katika shughuli zako za kila siku. By the way, naitwa Itslazarus Online. Mimi nipo hapa kama hapa. By the way, mimi naitwa Itslazarus Online, nipo hapa kama your social mentor na nitaenda kuelekeza step by step njia ambazo huwa natumia, lakini pia naenda kukupa ili na uweze kutumia kwa ajili ya kuweza kusogea kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Usisahau ku like, comment na kusubscribe kwenye channel yetu ili uweze kutusaidia sisi kuweza kutengeneza content nzuri kama hizi zenye kuwapa elimu na kuwasaidia kuvuka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Leo hii tunaenda kuongelea kitu kinaitwa digital products. Naamini ushawahi kusikia kitu kinaitwa digital products. Sasa digital products hizi ni product za mtandaoni, I mean, ni product ambayo mara nyingi huwa hatuzishiki lakini tunazitumia kila siku. Kwa mfano, mtu anauza SME bundle, huyu anauza digital product. Au ukiwa unalipia kifurushi chako kwenye kingamuzi cha Azam au DStv au Zuku au Star Times, pale pia unalipia digital product. Au pia ukawa unalipia maybe CapCut Pro au Canva Pro, hizo ni digital product. Lakini tukaenda mbali, mtu mwingine akanunua kitabu online ambazo tunaziita ebooks, akasoma au akanunua course fulani, so those are digital products ambazo ndizo zinawapa faida. Sasa kutokana na uchunguzi wa mwaka 2025, digital products zimeleta sokoni kwa takriban ya trilioni 2.5 ambayo ni sawa na bilioni za pesa za Kitanzania zimeletwa sokoni, na ikikadiriwa miongoni mwa watu ambao wananunua digital product, yani kila mwenye simu anatumia kwa mwaka takriban ya dola 189 kuweza kununua digital product. Sasa hizi digital product mpaka hapo inamaanisha lina soko, na wewe unaweza ukawa miongoni mwa watu ambao unataka ukuze jina lako au unataka ukuze kipato chako kwa kuuza digital product, kwa sababu taarifa zinatuashiria kwamba market ipo. Sasa tutaenda kuanza step by step na njia rahisi ambazo tunaweza tukazitumia. Hapo chini kuna kwenye description utakuta kuna time frame, kwa hiyo unaweza uka skip kwenda kwenye hatua unayoweza kuifuata au kwenye hatua ambayo umesahau unataka urudie, unaweza ukaangalia hapo chini kwenye description. Lakini kila kitu ambacho nitatumia kwenye hii video nitaacha link kwenye description hapo ili usiweze kukosa updates ambazo nimezitoa. Okay, tusipoteze muda, twende kwenye hatua inayofuata. So hapa nilipo nitaenda kutumia tools ambazo sio chini ya tatu. Kwanza kabisa nitatumia ChatGPT, lakini pia nitatumia Canva. ChatGPT nitatumia kwa ajili ya kugenerate ideas pamoja na script pamoja na kutengeneza hizo product, lakini Canva nitatumia kwa ajili ya kufanya designing, alafu mwisho nitatumia selling au marketplace kwa ajili ya kuuzia hizo product zangu. Sasa kabla tujaenda kwenye designing pamoja na nini, tutafungua ChatGPT, na tukishafungua ChatGPT basi kinachofuata tutaenda tutachukua prompt. Hii prompt nimeiweka kwenye description, kwa unaweza ukacopy ukaja ukaitumia. So tutaenda tutachukua prompt yetu, tutaichukua prompt yetu kama ilivyo, then tutaicopy alafu tutairudisha kwenye ChatGPT, tutaipaste. Then tutamwambia ChatGPT atuangalizie soko, lakini pia atutajie wateja wako wapi, na hapo wateja tunaowalenga ni wateja international ambao wanalipa kwa hela kubwa. Kwa mfano ukichukua product ambayo unaiuza 10,000 kule kwenye international market utauza dola 10, ambayo kwa rate 2500 dola 10 ni 25,000, lakini 10,000 ni 10,000.
Kwa hiyo ina maana unakuwa umeokoa shilingi 15,000 kama faida extra. So tutaenda kufocus kwenye international market. Kwa hiyo sasa tunachokifanya, tuna copy prompt yetu, tukisha copy tunamwambia ChatGPT i-analyze atupe matokeo. So ChatGPT ita analyze kutokana na details ambazo zinakupa, itakwambia category ambazo zinauzika sana, lakini kwa nini hizo category zinauzika sana na soko ambalo lipo sana kwa ajili ya ambayo tunaweza tukapata hizo product zetu ambazo tunataka tufanyaje, tunataka tuziuze. Sasa kwenye hii prompt ambayo ametupa ChatGPT, tunaangalia vitu vichache. Vitu ambavyo tutaangalia, kwanza tutaangalia top digital product sales ambazo ni high demand na zenye profit. Lengo letu ni kujua product gani ambayo tunaenda kuiuza. Kwanza nakwambia kuna AI prompt libraries ambazo zinanunuliwa sana, ambazo ina range dola 49 mpaka dola 99 per pack. Lakini kuna no code automation blueprint ambayo ni approximately dola 69 per template. Kuna Notion workflow, kuna regulatory compliances, kuna micro certificate, kuna printable planners and template, na mwisho kuna subscription content pamoja na membership. Kwa wewe utaangalia kitu ambacho kinaweza kikakufaa, lakini for the sake of this video nitaenda kutengeneza printable planners and template ambazo tutaenda kuzitumia kwenye hii video. Sasa tushapata price range ya printable product ambayo ni dola 10 mpaka dola 30 ambayo tunaenda kuziuza. Sasa tunachotakiwa kukifanya sisi kama sisi tunakuja chini kabisa, tunaangalia wapi ambako zinauzwa, what sells best by the region. Kwa hiyo tutaangalia kuna North America, USA na Canada, lakini kuna Europe ambayo ni UK na Germany, ambao hawa wananunua SaaS tools. SaaS tools ni software as a system, kwa mfano hizi AI wananunua sana course, wananunua productivity template. Lakini upande wa Europe wao wananunua business tools, compliance kit, automation na systems. Lakini Asia, Japan na South Korea wananunua mobile productivity apps, games and templates. Lakini global small buyers wao wananunua printable planners, low cost template. Sasa tunachoenda kukitengeneza sisi, tunajua kabisa kama au hizi top 2 ambayo ni North America na Europe, wao wananunua courses sana, lakini pia wananunua na business tools pamoja na compliance kit. Kwa sisi tunaenda kuangalia field ambayo imebase kwenye hivi vitu. Kwa kwenye field tunaweza tukaangalia fitness, unaweza ukaangalia beauty, unaweza ukaangalia, hiyo ni mambo ya health, unaweza ukaangalia fitness, beauty, unaweza ukaangalia whatever. Lakini pia unaweza, kama wewe ni mwandishi wa story, unaweza ukaangalia kwenye upande wa story kwamba unaandika story nzuri ambazo zinasaidia watu kutoka one point kwenda kwenye other point. Kwa hiyo ni kitu ambacho utaenda utakiangalia wewe kwenye hizo kazi zako. Sasa kinachofuata, tukishakuwa tumepata hii insight kutoka kwa ChatGPT, tunaenda kutengeneza product ambayo tunaamini tunaenda kuiweka sokoni. So stick with me, tunaingia kwenye Canva. So kwenye kompyuta yako au kwenye simu yako ukiingia kwenye App Store au ukiingia kwenye Play Store, unaweza ukatafuta app inaitwa Canva ukajisajili. Ni very simple kujisajili kwenye Canva na unaweza ukaanza kwa kutumia Canva ya kawaida ambayo si ya kulipia. Lakini kama utataka Canva Pro, kuna link hapo kwenye comment, reach me kwenye WhatsApp kisha niandikie neno Canva Pro au ChatGPT Pro, kisha nitakupa kwa bei ya discount. Usiweze kulipia bei kubwa, ila nakupa kwa bei ya discount ambayo ni hela ndogo sana, unaweza ukapata hapo chini. Kwa hiyo ni cheki kwenye WhatsApp, andika Canva Pro au andika ChatGPT Pro au andika Pro Plans, then nitakupa zote. Sasa ukishaandika zinakuja template nyingi ambazo wewe unaweza kutokana na.
Ili kusimplify, let's write, tuichagua ni fitness ebook. So tutapata ambazo zipo tayari template. Hizi ambazo zina vikofia ni pro, hizi ambazo hazina hizi ni free. Kwa hiyo kama utataka hizi pro lazima ulipie, na kama utataka kulipia link nimeweka link ya WhatsApp hapo, gusa then niandikie neno Canva Pro, kisha nitakupa kwa bei ya discount. Kwa sasa tunachotakiwa kufanya, tutachagua template ambayo tutaipenda. So kwangu mimi nitaangalia template, let's say nitaangalia template kama hii hapa, then baada ya kuangalia hii template nitakachokuja kukifanya, nitaangalia kama kuna nyingine ambayo pengine ni nzuri zaidi ya hii ambayo ina. So nitakuja nita customize template. Nikishafika hapo kwenye customize template itafunguka, then nitaanza kuedit step by step. Nitaedit step by step by step na nitapangilia vizuri hicho kitabu changu ili kiweze kuendana na kile kitu ambacho ninakitaka. Kwa hiyo sasa nikimaliza hapa nitakuja nitabadilisha cover. So kwa mfano nitaanza na image. Kwa mfano nitaingia hapo kwenye element nita search body fitness. Okay, so nitaingia hapo kwenye photos hapo nitatafuta picha ambayo nataka kuitumia. So na hapo ninachoenda kuandika ni kuhusiana na loss of weight. So nitachagua hii picha, then nikichagua hii picha nitasema replace background, itatokea kama hivi, then nita select hii rangi hii hapa, then nitaipa brightness kidogo, nitaiongezea, customize hii rangi, nitaiongezea mwanga kidogo ambao ili iweze kuendana na picha yangu. So let's say nikaipa rangi hapo, then check transparency, nikaongeza kidogo transparency, then nika position somewhere like this. Lakini mimi siweki 7 days, nitaweka 10 days hivyo, then nitaipunguza something like this. Kae hivi au rangi kidogo ionekane, so change, ongeza transparency tu mpaka mwisho, ishe background sema maybe kae hivi. Cover yako kidogo inatakiwa iwe nzuri ili iweze ku attract hata mtu anapokuja kununua. So make sure pia cover yako inakaa poa. So hiyo badilisha, weka kwenye element, chagua hii, then Njoo kwenye layers, show layers, then take it down. Then hapo punguza opacity, something like this. Then baada hapo tutabadilisha rangi, maybe something like this or something like this. Then select hiyo, badilisha rangi yako, weka rangi kama, okay, change this to rudi kuwa blue hivyo. Then change hii rangi kwenda kuwa say something like this, and hii hapa rudisha kuwa kama, na mimi nitaenda nita rotate tu, nita rotate ikae style fulani hivi, something like this. Kwa nitaiweka hapo, na instead of saying day core challenge nasema 10 tips to reduce weight, 10 tips na punguza weight in 7 days hivyo. So itakuwa hivyo, 10 tips to reduce weight in 7 days. Now hapa tutaandika okay, hii tutaiacha kama ilivyo, then this tunaweza tukaiduplicate. Tukisha duplicate tutaandika jina la wholesaler wetu, tutaandika maybe Lazarus. Now kwa sababu naenda kutumia jina jingine, so naweza kuandika fitness temple, or let me write health temple, so health temple kama hivyo. Then nitaongeza font kidogo, health temple. Then nitachukua hii nitakuja nitaweka somewhere here. Now mpaka hapa tayari nimekamilisha the first part ambayo ni cover page. Then tutaenda tutaongeza page 1, page 2, page 3, page 4. Tutarudi kwenye ChatGPT. Tukisharudi kwenye ChatGPT, then tutapiga new chat, kwa sababu chat ya kwanza tulikuwa so tutamwambia.
So ukiweka hii prompt yako itakuja itakupa chapters analysis kutoka chapter ya kwanza mpaka chapter ya 12. Sasa kwenye hizi chapter ambayo inakugeneretia, ikisha kugeneretia hizi chapter, wewe utakachotakiwa kukifanya sasa, sababu umepata hii chapter, amekwambia kwamba 7 days amekuandikia hapo, amekuandikia. So utakachokifanya utaandika this chapter in details, step step in Meaningful paragraphs. Okay, so we need to select, I mean, the copy ile chapter ambayo kuna one, copy, and now paste, then utakuja sasa utakopi hii paragraph, then uta paste kama hivyo, then ukisha paste utampa atakufanyia analysis ya hiyo chapter. Sasa utakuwa una copy hizi details, kwa mfano so utakuwa una copy hizi details, kwa mfano utaandika one truth about weight. So ukija hapa kwenye hii page yako utakuja hapo uta add text, maybe heading, utaandika hapo chapter 1, position somewhere like this. Utakuja tena hapo utachukua copy hiyo, then utakuja uta maybe heading something like this and paste. Uta position kama hivyo, then utakuja utaanza kucopy hizi content na kuzidesign kutokana na interest yako. So utacopy, then ukisha copy utakuja kwenye next page. Kwenye next page utaadd, uta paste kama hivyo, kisha paste uta select, then uta clear hiyo format yake, utaanza kutengeneza kwa formatting yako mwenyewe. So utafanya hivyo kwa Utaendelea. Sasa baada ya kuwa tumemaliza, tumeandaa kitabu chetu, tumekopi na kupaste. So hivi ndo kitabu ambavyo kinakuwa kinaonekana, kina chapter 10 ambavyo ina jumla ya peji 59. Sasa hapo nimeandika, nimekopi na kupaste na kuhakikisha nimeweka content na picha kwa ajili ya kufanya kitabu kionekane vizuri, kivutie, lakini pia kiwe na maelezo ya kutosha. Sasa tumemaliza kukopi na kupaste. Kama unavyoona, hii ndio prompt ambayo tulikuwa tunatumia kwa kila chapter. Tunakuja unabadilisha hapa, ukibadilisha hapo kwenye unaweka title yako. So ngoja nikuelekeze hapo kwenye prompt namna ambazo unazitumia. Kwa hiyo itakuwa ni prompt ya kwanza ambayo utaenda kutumia, ambayo ndio itakupa details ambazo utaweza kuzisoma na kujua utafocus vipi. Sasa ukiona unaandika ebook yako, prompt ya kwanza utaitumia hii hapa, ambapo hapo kwenye niche au nilipoweka haya mabano utaandika category ambayo unataka. Kwa mfano mimi nimeandika kwenye fitness, wewe unaweza ukaandika kwenye afya, unaweza ukaandika kwenye biashara, unaweza ukaandika kwenye hadithi, kwenye story zozote zile ambazo uko nazo. Lakini pia hapa kwenye results hapo unaandika hiyo story inahusu nini, ndio unaweka hapa kwenye results. Baada ya hapo utakuja kwenye chapter to chapter prompt. Kwenye hii chapter to chapter prompt, ina maana ikisha kutengenezea hizo chapter hapa, chapter utaweka unazozitaka hapa kwenye chapter utaweka unazozitaka. Then baada ya hapo hapo kwenye chapter to chapter prompt, kwenye chapter to chapter utakuwa una copy zile chapter ambazo umepewa hapa, una paste, alafu inakuletea. So hii hapa, huu ni mfano utakuwa utautoa kwenye document yako. Ukimaliza kwenye hizo chapter to chapter ambapo ukamaliza kwenye chapter mwisho, hizi ni additional option ambazo unaweza ukaziongeza. Kwa mfano ukaweka abstract, ukaweka declaration, lakini pia ukaweka dedication kwamba kitabu umekidedicate kwa nani. So ukimaliza hapo, ina maana tayari unakuwa umemaliza kuandika kitabu chako. So the result ambayo tunakuwa nayo tayari ambayo tumeandika, so tunaona hii chapter inakwambia control your eating window na nini. Kwa tumeandika hivyo kitabu chetu ambacho kimeisha mpaka kimekamilika kwa kuwa na peji ngapi? 59. Sasa tunarudi kwenye kitabu chetu ambacho tumekiandika. Sasa tumekiandika kwa Canva na template ipo, na template ipo ambayo sio lazima uwe designer, lakini ukijua tu basics unakuwa tayari master. So nimekuwekea link kwenye description kwa ajili ya kujifunza Canva design. Kwa hiyo unaweza ukaipitia hapo, nimekuwekea link hapo kwa ajili ya kujifunza Canva. Kuna link hapo chini, lakini pia kwenye video hapo nimeiweka. Kwa hiyo unaweza ukimaliza ukaangalia tutorial namna ya kutengeneza post au kutengeneza articles kwa kutumia Canva, kwa drag and drop ambayo ni very simple. Sasa kwa sababu tumemaliza kuandika kitabu chetu, tunatakiwa tupe namba ili msomaji aweze kukumbuka aishia wapi. So tutaingia kwenye upande wa text hapa. Kwenye text tutakuja eneo limeandikwa dynamic text, tutachagua page number. Tukishachagua tutakuja hapa tutaangalia tunataka labda tuweke moja kati ya ngapi au ngapi, au tuweke page number tu au page jina la page pamoja na page number au tuweke number. So mimi nitachagua number only. Hapa kwenye all pages nitafuta page ya kwanza. Nikifuta page ya kwanza hapa nakuja nafuta na page ya mwisho kwa sababu hii ni cover pia hii ni cover. Alafu nikishafuta nakuja hapa nabadilisha, na maana badala ya moja na mbili naweka start with one. Kwa hiyo nakuwa tayari nimeweka page number kama hivyo. So utaona zimekamilika. Kwa nimeweka page number kwenye kila page imekamilika. Kwa nitakuwa nitaangalia kama kuna makosa yoyote au kuna kitu cha kubadilisha, nitakagua na kuanalyze kila kitu, lakini pia nitaangalia mpangilio kama umekaa kama nilivyokuwa nataka. So baada ya kumaliza, natakiwa ni download hiki kitabu. Kwa hiyo ninachokifanya nakuja hapa kwenye upande wa share. Kwa kabla kabisa nakuja na kipa jina na name naandika. So kwa sababu page yetu tulipewa title hapa.
The 7 Day Fat Loss Accelerator. Tutakopi, tutakuja tuta paste hapo, lakini pia tutakuja hapa hii tuta duplicate kama hivi, tutaandika hivyo, punguza hivi, something like this. Baada ya hapo tutaiweka eneo haya, alafu tutaibadilisha rangi, so ikae tofauti iweze kupop. Tuweke somewhere hapa. Kwa let's keep it red kama namba hiyo. Okay, so like this. Baada ya hapo tutaangalia kama kuna makosa mengine, na obvious kila kitu kimekaa poa. So baada ya hapo kitabu chetu cha The 7 Day Fat Loss Accelerator tutakuja tutakidownload. Then instead of PNG hapa, kwa sababu hii ni kitabu, ni ebook, tutakuja kwenye PDF standard au PDF printing kama utahitaji kuprint. So just choose PDF standard. Then baada ya hapo nita download hicho kitabu changu. So kitabu changu kitaanza kuingia kwenye changu kama mnavyoona hapo, kitabu kinakuwa kinaingia kwenye kompyuta yangu.
Sasa baada ya hapo utaingia kwenye browser yako. Kwenye browser yako ukiingia uta search kitu kinaitwa Gumroad. So uta search hapo Gumroad, then utakutana na hiyo link. Sasa Gumroad ni miongoni mwa marketplace ambayo unaweza ukawa unauza product zako. Hizi tayari zimetengenezwa na zipo very simplified kwa beginner ambao unaweza ukaweka bidhaa zako. Zipo nyingine kama Etsy, zipo nyingine kama Seller na nyingine nyingi, lakini pia unaweza ukatengeneza marketplace yako mwenyewe ukawa unauza product zako. So leo tutaenda kutumia Gumroad. So ukiingia kwenye Gumroad, link ya kwanza uta just click in your first dollars, then ukiingia utakutana na hii page. So hii page ina maelekezo yake, then baada ya hapo utaingia start selling, utagusa hapo kwenye start selling. Ukigusa kwenye start selling, then utakuja kwenye eneo la ku create account. So hapo utaingia uta create account, mfano utaweka email yako, utaweka password yako. Baada ya kuweka password yako, then uta press enter, create account. Ukisha create, baada ya hapo ita create account, then itakuleta kwenye sehemu kama hii hapa, hii kwenye dashboard yako kwamba welcome, kuna make an impression, showtime, build your tribe and so on. So utaingia kwenye hii, utakuonyesha balance yako last 7 days, last 28 days, total earnings ambazo umezipata, lakini pia kwenye product hapo utaenda kuangalia kwenye product zako. So utaona kuna all products, kuna affiliate products, kuna collab products, so lakini pia kuna collaboration. So kama una collaborator uta collaborate na mtu. Kuna eneo la checkout, discount, checkout forms, upsells, uta set hapo kama unaweka discount ya nani yako, lakini pia kuna eneo la emails ambao schedule draft subscribers ambao wateja wako ambao wamenunua vitu vyako, lakini kuna workflow hapo, kuna sales ambazo umezifanya, then analytics, then kuna payouts. Hapa ni njia ya malipo, so unaweza ukaangalia kuna payout, kuna taxes. Then baada ya hapo tunarudi kwenye home. So Sasa tukiingia kwenye home, tutakuja hapo kwenye customize profile, tuta customize profile yetu. Sasa tutaweka username. Kumbuka tulisema kwenye hii hapa tunatumia username yetu ambayo inaonekana na trusted kwa mteja, inaitwa Health Temple. Kwa hiyo tutakuja hapo kwenye Gumroad tutaandika Health Temple kama hivi. Ukishaandika Health Temple kama hivi, na hapa tutaandika tena Health Temple, then bio tutakuja tu kwa ChatGPT hapa, tutamwambia atutengenezee bio. So tutamwambia create a good standing bio for my Google profile as a health specialist, make it stand out and eye catching bio. So itakutengenezea bio yako hapo chap. Then baada hapo utaicopy. Angalia unapo copy copy zinavyohitajika. So ingia paste hapo, utaingia hapo, so itakuonesha profile yako ambavyo itakuwa inaonekana. So una preview hapo. Baada ya hapo your logo. Sasa hapa kwenye logo tutakuja sehemu ya Canva, tutakuja kwenye Canva. Kuja kwenye Canva tunarudi tena kwenye eneo la template. Kuja kwenye eneo la template hapa tutaandika health logo, kwa hiyo itatugeneratia logo, lakini let's say to build kwenye fitness logo design. So kwenye fitness logo design tutaangalia hii ambayo kidogo imekaa poa, tutaitumia. So lazima iwe complicated sana, ni very simple aesthetic. Kwa I think tunaenda kuchagua maybe chague kitu kama hiki, maybe choose this one. Tutachagua kama hii, yes, customize. Don't worry kuhusiana na elements zilizopo hapo, uta customize hapo, very simple kabisa. Baada ya hapo, hii hapa kofia tutaitoa, then tutakuja kwenye elements, tutaandika dumbbells. Tukigusa hapo tunakuja kwenye graphics, see all, tutakuja tutachagua unaweza kukosa hapo, nimekosa, let me check flat icon, then flat icon hapo. Kwa tunaangalia we have white and black, so i match na our page. So tutakuja tuta search hapa dumbbell,
Let's check fitness. Now chukua hii hapa, then edit icon hapo. Kwenye edit icon badilisha rangi, then let's give it white, then download as a PNG. Okay, download kama PNG hapo, then 512 free download. So una cancel tu hapo, kiwa tayari itaingia hapo. Okay, so hii hapo tayari imekuwa downloaded. So just fungue hiyo triangle, then tunarudi kwenye Canva. So tunarudi hapa kwenye Canva, so nime refresh. Okay, baada ya hapo tunakuja kwenye Canva, kuwa hiyo image yako unaicopy, unachukua image yako unaicopy, unarudi kwenye page yako hapa una paste. So inatokea kama hivi hiyo triangle yako. So hii mistari inakuonyesha kwamba hapa ni katikati. So ukija umemaliza hapo, unasema tuliipa jina letu, tumeipa inaitwa Health Temple. Kwa utakuja hapa tutaandika Health Temple, tuta align kama hivi, then hapa tutakuja tutamwambia tupe tagline. So tutaambia give us three words tagline for my, so for my, for let's say for my, how can I call it, for my company or health, call it Health Temple, Health Temple. Now list 5 taglines with 3 words each. Kwa hapo atatupa hizo taglines ambazo tutachagua. So tutachagua discipline, strength and transformation, build but become stronger every day. I think commit, conquer, change. Let's take stronger every day. This kidogo ina mashiko, so utakuja hapo utapaste stronger every day. Okay, so baada ya hapo select, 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 hakikisha zipo align kwenye katikati hapo, center like this. So hapo tayari umepata logo yako. So baada ya hapo unaweza hii kidogo ipo common, so unaweza ukaongeza baadhi ya vitu. So tunaweza tukachange hapo, tukachange hapo, tukachange, let's say search for something else. Tuje tuseme athlete, Chagua athlete, then chagua, I think this one, huyu amekaa poa, so just choose this one. Then tutam edit icon, color yake tutampa white, then download 512. I think huyu ni download mdogo kwa sababu naenda kumpachika chini, so 128. Baada ya hapo ataingia kwenye kompyuta yetu. Just check kama tayari hii hapo tayari imeingia kwenye kompyuta yetu, so tutachukua, tutacopy tu hapo, then just copy, tutarudi hapa, tuta paste, control V, tuta paste, then tunaweza tukapunguza hivi, tukapunguza kidogo, tukaiweka hivi, ikawa kitu kama hivi, au tunaweza oh no, akae tu hapa hivi, no need of complicating things. Yeah, something like this. And now akae hapa hivi, then duplicate, alafu flip hivi. So I think tunaweza tukatumia hizi tu, naona zimekaa poa. Hii kidogo imekaa poa. Let's move your dumbbell. Kae layers send backward tuweze kupata. Let's go to layers, show layers, then tumchague dumbbell. Tumeweka hapa juu. So hivyo inakuwa imekaa poa. So select kila kitu kama kawaida, tunahakikisha content zetu zipo katikati kama hivi. Then baada ya hapo tuta label help sample logo. So baada ya hapo tukishamaliza tuta download hapo kama PNG, fine. So tunakuwa tumemaliza. Tunarudi tena kwenye Gumroad. Baada ya hapo kwenye logo tuta delete na tutakuja upload, tutaweka hiyo logo yetu. Okay, so chagua fonts, chagua hiyo enter simple modern sans serif. I think modern bold Roboto is more convincing. I like color hii hapo, acha tu hivyo hivyo. I think tumie tu normal text ambayo itakuwa imekaa poa. Then baada ya hapo update. So baada ya
Ya kuna hiyo, utakuja kwenye upande wa email, just ingia kwenye email yako. So ukiingia kwenye email yako utakutana na hii confirmation instructions, uta confirm. Ukisha confirm utakwambia your account has been successfully confirmed. Baada ya hapo tutarudi hapa, tuta update settings, tutaona tumekubali. Then team. So kama una team members unaweza ukaongeza hapo, uka add invitation. Kuja kwenye payments Tanzania, utachagua hapo I have, kama una ID, kama una proof of residence au kama una nanilii. So utachagua ambayo unayoitaka. So kwa mfano una valid government issued photo ID, so unaweza ukachagua moja tu. Mimi na ID na proof of residence within my country, so nitachagua tu I have valid government issued ID and chagua na hiyo, chagua na hiyo, then save. Utaset hiyo payment account, utakuja utaweka bank account hapo. So hizi bank account details unaweza ukazipata kwenye benki yako unayotumia kama ni CRDB au nini. Mimi natumia Selcom, so natumia Selcom. Kwa hiyo Selcom nao wanakupa kila kitu, hizi Swift code account, confirmation account, kila kitu wanakupa kwenye hiyo nani yako. Lakini PayPal Tanzania ifanye kazi, so make sure unajaza bank account. Ukija kwenye password, third party password hapa ni kwenye password yako, password kama unataka kubadilisha password. Third party kama kuna third party la Google Analytics, kutrack ile analytics na nini. Advanced custom domain, kama una domain yako unakuja unajaza hapo. Ukimaliza una update setting. So tushamaliza hapo, tunakuja kwenye upande wa product. Sasa tushatengeneza profile yetu, tunakuja kwenye product, then tunagusa new product. Name of the product tunaita the 7 day fat loss, inaitwa the 7 day. Let's copy the title, tusihangaike kuandika andika, the 7 day fat loss accelerator, tutacopy then tutakuja tutaipaste hapo the 7 day fat loss accelerator. Tutachagua aina ya product. So hii ni digital product ambayo ni any set of files to download or stream, lakini kuna course au tutorial, sell a single lesson teach. Unaweza kama ni membership au ni bundle au ni ebook. So utachagua service na nini. So sisi tutachagua ebook, tutachagua ebook kwa sababu ni ebook. So unaweza ukachagua digital products hapo ukauza kwa sababu pia ni downloadable, lakini pia unaweza ukachagua ebook, PDF na nini, so no problem. Baada ya hapo price of the product, so kwenye price nitaweka $15, nitaweka $15, then next customization. Baada ya hapo link ya product yangu hii hapo, nitapewa hiyo link ya product yangu, cover page hii hapo, then thumbnail na call to action, summary, kila kitu naenda kuelekeza namna ya kuweka. So cha kwanza kabisa ni description. So tutarudi hapo tuandika, tutarudi kwa jamaa yetu ChatGPT, tutamwambia write the description of the ebook has been prepared for using weight.
So itatuandikia no, so let me tell, nataka iwe short. So tutakopi hii hapa. So hii hapa kidogo imekaa unyama. So utakuja hapo kwenye description, utaweka hapo hii, tutoe hii hapa kidogo imekaa kindezi. So tutaipunguza, instead tutaandika clear road, so clear road for you that fitness show. Okay, and this fitness journey. Start your 7-day reset today and take control of your body now. So unaweza ukaacha hivyo hivyo. Kwenye link hapo unaweza ukaongezea details ambazo unazitaka ukaacha hivyo hivyo. I want to make it short. So hii hapa link utaicopy tu, utaicopy utaweka pembeni. Just copy, weka hapa. And let's write fitness, something like this. Yeah. So copy instead of ikae fitness, au unaweza ukaandika reducing weight na nini kidogo ikae poa. So cover, upload image or video. So tunarudi tena hapa kwenye cover yetu, kwenye Canva. Kwenye Canva tunakuja tunamwambia Canva atutengenezee fitness cover. So tutaangalia ambayo imekaa poa. Unaweza ukaweka video ukaweka nanili. Okay, let me write weight loss cover. I think hii itakaa poa. Okay, tuangalie hiyo kaa poa. Okay. Imekaa poa. Kama kuna nyingine ambayo imekaa vizuri. So hii kidogo imekaa vizuri. So tutakuja tutaedit hapo, instead of 30 days tutaweka 7 days.
Instead of tutorial tutasema weight loss, tutasema weight loss strategies, lakini tubadilishe rangi ya kutoka green. Let's have our own colors, so let's choose this one, na hapa let's choose the same color ambayo hii. Oh, hii kwenye hapo tubadilishe serikali hivi or something like this. Pop up. Weight loss strategies, lose 20 kilogram in 7 days. Kwa hiyo baada ya kutengeneza hapo, tunakuja hapa kwenye eneo la tuta rename, tutaiandika weight loss in 7 days. Tuta rename. Why tuna rename? Ili iwe rahisi kusearch. So download as PNG and download hapo. Then wakati inaendelea ku download, let's clear this. Na wakati inaendelea ku download hiyo cover, tunakuja kutengeneza thumbnail. Wakati hiyo inamalizikia ku download, huku tunatengeneza thumbnail. So cancel hapo, andika weight loss thumbnail for this. So hapo tutachagua ambayo kidogo imekaa poa zaidi. Tumezingatia rangi, lakini pia tunazingatia na content, hivi vitu ambavyo vinaweza vikamshawishi mtu aweze kupurchase kitabu chetu. So kuangalia tu design ni jambo moja, lakini kuangalia pia na rangi ni jambo jingine. So let's choose this one ili tukia. So baada hapo chagua, let's customize hiyo hii kwa sababu tusha download, then just move it tujazie nzi. So hapo inakuwa ina download, ina load hivyo. Then baada hapo tutasogeza image kidogo hapa, full body weight loss, instead of exercise tutaandika and select, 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 push kidogo, select na hii push kidogo hivi, then juu kidogo, something like this. Now uko imekaa fiti, umeona. Kwa hiyo I think there is no need of changing colors. Kinachotakiwa kufuata, tunaandika weight loss strategies for weight loss strategies tu inatosha. Okay, now tuna download hapo na kisha tuna download as PNG. So tukimaliza hapo tunarudi sasa, kwa sababu nani yetu imemaliza, computer file, yes, choose this one and here. So hiyo tayari imeingia hivyo. Cover ni hapo, then thumbnail tunakuja So thumbnails, tukija kwenye hii thumbnail yetu, I think hii tumetengeneza kubwa sana. So tunaweza tukafanya hivi, tukaja tuka create something like this, tukaja kwenye create, tukaja kwenye custom size, tukaja kwenye tukaandika 600 na hapa tukaandika 600 and create new design, select hii, select, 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 then copy. Tuje hapa kwenye hii design yetu, tukija na select background, tunachagua let's say kai, turudishe ile njano, paste, control V, au unaweza ukaklik ukapaste hapo. Then baada ya paste utaona kitu kama hiki, so just zoom and just make it fit hivi kae hivi. Hii tuipandishe hapa, select, select, pandisha mpaka hapa, hii kae hapa, hii kae hapa, something like this, and something like this. Kidogo hapa. Yeah, so hivyo. Let's duplicate hii hapa, duplicate hapo, tuandike save, let's tuandike tu 7 days hivyo, 7 days. Punguza size kwa sababu ya black black, then tutabadilisha kuwa white. Let's change to white, lakini background pia tuibadilishe, I think something like this, yeah, something like this. Then image baki tu hivyo hivyo, then hapo weight loss ikae weight loss thumbnail, weight loss 7 days, choose the method. Haya, tuweze kutofautisha, so share, download and then download. Okay, so hivyo ndio inavyoonekana. Kwa kama umefika mpaka hapo, jipige kifua mara tatu, sema I have made it this far, ili nisishindwe. So baada ya hapo tunarudi hapo kwenye Gumroad, tunakuja upload, just choose this one.
Wow. Now badilisha call to action, acha I want this. Let's add a summary. Summary tuandike nini kingine ambacho atakipata. So kwenye kitabu chetu ndani tumeweka routine plan. So ngoja nionyeshe hapa, ndio maana nimeandika utapata routine plan. So kwenye kitabu chetu niliweka routine plan mwishoni kabisa hapa. So utaona hii hapa sample fat loss plan, hii hapa nikawa nimeweka na daily health plan hapa ambayo nilikuwa nimeiweka kwenye hii. So hii ni offer ambayo anaipata ndani ya kitabu. Kwa baada ya hapo tunaweka hivyo, tuandike page, zipo page ngapi? Zipo page 59. So let's write 59 pages. So kama uta details, invite your customer to your Gumroad community chat. Unaweza ukaweka invite customer to Cycle community. Kama una Discord unaweza ukaweka hapo. Kama una Cycle community yako unaweka API, na pia kama una Gumroad, una Discord unaweza ukaconnect na Discord yako. So mimi connect pricing ni hapa hapa, ukiweka allow customer to pay what they want, ina maana wewe umeweka $15 ila mwingine anaweza akalipia kwa $1. So hii hapa tunatoa allow customer to pay in installments, ni kama unataka alipe nusu nusu, au automatically apply a discount code. Discount code ni namba ya offer. Now kwenye versions hapa kuna upande wa offer, so unaweza uka add version offer versions, ukaja ukaandika maybe offer fulani, maelezo yake, ukaweka price, ukaweka purchases. So mimi sitoiweka, naitoa. Baada ya hapo tutakuja ilikuwa shipping information hapana, specify refund policy hapana, mark product as e publication for VAT hapana, publish your number of sales in the product page. So custom domain, so mimi na domain yangu, so nitaandika hapo Itslazarus dot online. So nitaiandika hapo mimi na domain yangu, kwa hiyo nitaandika hapo. So hapa nitaenda ku verify. So now I don't need to verify it kwa sasa kwa sababu ya tutorial, kwa sababu ya hii tutorial nitaachana nayo. Then nitakuja nita save and continue. Baada ya hapo sasa, baada ya kuwa tumemaliza kuandaa product yetu, tunaingia kwenye hii page ya ku add content. Hapo kwenye content tutaandika what we are selling, tutaandika kile kitu ambacho tunakiuza. So tutaandika here is ultimate guide, ultimate instructions to help you stay fit and healthy. Then tutaweka you check this.
Days. Okay, then share computer file. Hapo tuna upload ile kitabu chetu ambacho tumekitengeneza. So kitabu chetu kiko wapi? Kitabu chetu hiki hapa, the 7 day fat loss accelerator, tutaki upload. So hicho utaona ndo kinaingia kwenye akaunti yetu. So hapo kitabu kinakuwa kimekubali kama hivyo, kimeingia na hiyo ndio page yetu inaonekana. So unaweza ukaongea maneno, kwa mfano unaweza ukabold kama hivyo, ukabold, uka italic, ukafanya vyote hapo tu hivyo, then uta publish, continue. So baada ya hapo tuna save changes, inakuwa ni saved kama draft. Nakuja kwenye upande wa payment. So payment hapo. So baada ya kuadd bank details zetu tunarudi hapa kwenye hii page yetu. So utaiclick hapo kwenye hiyo nani yetu ambayo tupo tunaitengeneza. So tuko kwenye content, then tuna publish hapo. So ukipublish tayari utaona ipo publish, then uta copy URL kwa ajili ya kushare na watu hapo. So yes, let's check your product yetu ilivyo. So kama hivyo. Yeah, so utaona ile ya want this call to action iko hapa $15, the 7 day fat loss accelerator, you want this page is 59, size hapo, size like this. So utaona, so unaweza ukaclick hapo I want this, ikakuleta hapo, ukaweka email yako, ukaweka full name, country. Sasa kwa sababu mimi ni mwenye nayo, so itaniandikia tu hapa hii ni test purchase na hivyo. So hapo tunakuwa tayari tumemaliza kutengeneza hiyo product yetu, na tunakuja kwenye upande wa kushare. So utapata chini kabisa huku, ukishuka chini kabisa utakuja kwenye categories, utaweka kwenye categories ya kwako ambayo unaitaka. So unaweza kusema fitness, health, exercise and workout, fitness hii hapa, weight loss and diet. Tags tunaweza tukaweka fitness, tunaweza tukaweka workout program kama hivi. Tunaweza pia tukaweka weight loss ambayo ni weight loss plan, weight loss tips kama hivi. Then hapa chini kama ni for only adults unaweza ukatick, lakini mimi ya kwangu sio ya adults, so weka tu kama hivi, save changes. Baada ya hapo let's copy URL na twende tukaifungue kwenye tab nyingine, incognito, and then let's test how our product looks like. So utafungua kama hapo. Baada ya hapo utaona product yako kama hivyo. So page 59, size yako range 59, details zetu hizo hapo. Start your 7 day reset today and take control of your body now, and all this, and I want this call to action. So itatuletea ile information zetu jaza. So give us a gift, unaweza ka give us a gift na hivyo kama unataka kumtumia mtu akanunua. Sasa hapa ni upande wa mnunuaji.
Sio wewe muuzaji, unakuwa unaangalia tip, add a tip kama akiamua kutip zaidi na nini. So price ni 15, kwa anaweza akaandika kuanzia 15 na kuendelea. Mteja wako anaweza akaandika 15, anaweza akaandika 20, so vyovyote vile anaweza akaandika tip. Kwa akakutip, akaweka address yake hapo, akajaza kila kitu, aka continue shopping, akanunua kila kitu, akanunua, akaweka card number yake, akanunua hizo products. Sasa kila kitu nimekuwekea kwenye document hapo, na mpaka sasa nahisi tumefikia sehemu nzuri, naamini mpaka hapo kuna kitu umekielewa.
Sasa kwa kuwa tumeshamaliza sasa kutengeneza kitabu chetu, tunakuwa tumemaliza pia kuandaa mazingira yetu kwa ajili ya sisi kuweza kupata hicho kipato. Sasa ukishaweka kitabu chako au bidhaa yako sokoni, hiyo inakuwa ni jambo la kwanza. Kwa jambo la pili inakuwa ni kutafuta mahala wateja ambapo wapo. Kwa hiyo sasa tunachoenda kukifanya, tunaenda kuangalia yale masoko ambayo yana wateja. Kwa hiyo tunaenda kuwatafuta, na hapa tutaenda kutumia social media kama Instagram pamoja na TikTok ambazo zina high conversion rate. Kwa hiyo tutaenda kutumia Facebook, Instagram pamoja na TikTok kwa ajili ya kuweza kupromote hiyo bidhaa yetu, kwa sababu kutengeneza bidhaa na kuweka sokoni ni jambo la kwanza, lakini jambo la mwisho ni kuweza kumpata huyo mteja wa kununua hiyo bidhaa. Sasa tutakachoenda kufanya, tutaenda kuingia katika marketplace pamoja na kuandaa hizo content. Unaweza ukawa pengine ni mvivu wa kuandaa content, pengine wewe ratiba yako imebana. Sasa naenda kukupa njia ambayo itaweza kukusaidia kuweza kuandaa hizo content na kuzishare ili uweze kupata hao wateja wako wa online. Sasa tunachoenda kukifanya, tutaingia kwenye kompyuta yetu, na hii ndio ile product yetu ambayo tumekwisha kuitengeneza. So nitajaribu kupunguza baadhi ya vitu, mfano hii Canva tayari tushaimaliza, tunaitoa tu, haina shida. Then this, toa hii product, toa hii product yetu, toa, tubaki na Gumroad, lakini pia tubaki na hii Gumroad. I think hata hii pia tunaweza tukaitoa, na sababu tushamaliza, ibaki hii hapa page 2, save changes, ambayo ina URL pamoja na maelezo ya product. Kwa hiyo sasa tunaingia hapa kwenye browser yetu, kwenye simu unaweza kwenye simu yako unaweza ukaingia uka download Pinterest, lakini kama unatumia kompyuta kama mimi utaingia tu search for pinterest.com. Kwa hiyo ukisha search hiyo pinterest.com utakutana na most of the things that you are searching. Kwa hiyo itafunguka kama hivi. Sasa sisi tumechagua issue ya fitness na ambayo base yake ni kupunguza uzito, loss of weight. Kwa hiyo tutaangalia weight loss video. Kwa hiyo tutakutana na hizi videos. Umeona hizi video ambazo za weight loss na nini. Kwa tunachokifanya tunakuwa tumetengeneza account na kushauri kama unaweza ukatumia account yako, lakini unaweza pia ukatengeneza new account ukaanza kufanya promotion ya hicho kitabu chako. Kwa hiyo utakutana na video nyingi ambazo zinaeleza namna ya kupunguza uzito ambayo ni tofauti tofauti. Kwa mfano ukipress kuna hii hapa unakutana nayo ni ya kupunguza uzito. Kwa hiyo sasa utakachokifanya utakuwa una download. Kuna njia mbili za kudownload. Kama unatumia kwenye simu utaingia, utachukua, utakuja kwenye hiyo video yako. Kwenye hiyo video yako utaenda kwenye sehemu ya share, utacopy link. Baada ya kucopy link utaenda kwenye Google yako au kwenye browser yako unayotumia, utaandika save Save pins kama hivi, utaandika save pins, itakuja kwa utachagua moja. Kwa mfano kuna snapping, kuna save pin. Utaingia hapo, utaifungua, then uta paste hiyo link yako, so, allow, uta paste hiyo link yako, then uta download. So utaona kama hapa inaingia taratibu taratibu, kwa hiyo hauna shida. So uta paste hiyo link yako. Ukisha paste hiyo link yako utakutana na inakupa kwenye video format unazozitaka. Kwa hiyo kwa mfano nitachukua maybe 480, kwa nita download hapo. Matangazo litakuja tangazo, then likisha tu natoa na cancel. Kama hapo kuna kama ka X yako na kagusa tu kanatoka, video yako inaanza kuwa downloaded. Kwa utafanya hivyo kudownload hizo video zako, lakini pia so unaona kama mimi nikiweka hii kasa kwenye video inatokea hiki kinani cha download it. So kama unatumia computer especially Chrome, utaenda kwenye kuna hii inaitwa Pinterest Video Downloader. Ni ukiangalia hapo inaitwa Pinterest, uta search to video downloader extension, downloader extension for Chrome. Kwa hiyo uta search kama hivi. So ukisha search itakuja hapa, hii hapa Chrome Web Store. Kwa hiyo utakachokifanya uta download, utaiset kwenye extension yako. Kwa hiyo ina maana utakuwa kila ukiingia kwenye Pinterest ukifanya ukihover tu hivi unagusa tu na inakuja ina download moja moja kwa moja. So inakuja kama hivi video. Kwa hiyo unakuwa na option mbili za kudownload. Una download hapo, unaweza uka download hapa, press to download, au unaweza ukaja hapa kwenye download the video, download link to au la. So hiyo ndio njia ambazo unaweza uka download hizo video. Kwa sasa ukisha download hizo video zako ambazo unaenda kuzitumia, utaenda kuzipost, alafu unarudi kwenye hii kitabu chako ambacho umekitengeneza. Kwa hiyo ukirudi kwenye hiki kitabu chako ambacho umekitengeneza, kuna hii option hapa inaandikwa copy URL. Sasa kwenye hii copy URL uta place hiyo URL, utaenda kuiweka hapo kwenye bio yako. Ina maana mtu akiingia unakuwa unatengeneza hizo content then unaweka description, unaambia link na bio. Kwa hiyo akigusa hiyo bio, akifika na anapata hicho kitabu, ana place order yake, ananunua. Na mara nyingi unaweza kama una trusted fan base ya Bongo unaweza ukatumia ukaweka product za Bongo, lakini kama wewe hauna trusted fan base au hauna watu wengi au unaona kabisa watu bidhaa ambayo unaandaa hawezi kununua, na kushauri focus kwenye international market, kwa sababu international market ananunua kwa hela kubwa kuliko mtu wa Bongo. Mtu wa Bongo ukiuza kitu labda 10,000 kule ukiuza huwezi kuuza 10,000, unaweza ukauza dola 10, dola 7, dola 15 na kuendelea. So make sure unaangalia market base yako na pia namna ambavyo unaweza uka associate hiyo product yako. Kwa hiyo hivyo ndio namna ambavyo unaweza ukapata hiyo product yako ya kwanza ukaiweka sokoni ukaiuza na ukapata hela yako sokoni. Kikubwa ambacho natakiwa kuzingatia ni ku work hard na kuendelea kupromote kila siku. Naamini pia umekutana na watu wengi ambao wanauza hivyo vitu, kwa hiyo make sure una promote tu, ukifungua akaunti yako na promote kila siku bila kuchoka, then mwisho siku utapata matokeo. Kwa hiyo hapo ndo mpaka hapo nilipofikia, naamini kila kitu kipo sawa. Kwa hiyo nimetumia tools zote nimeziweka chini hapo kwenye caption, kwenye description, lakini pia kama utahitaji Canva Pro, lakini pia utahitaji ChatGPT Plus au ChatGPT Pro, lakini pia kama utahitaji CapCut Pro kwa ajili ya kuedit hizo video zako, kuna link hapo ya kwenye WhatsApp, nitumie message niambie Pro, kisha nitakupa hizo tools kwa ajili ya kuweza kuzitumia. So utaniandikia hapo kwenye WhatsApp, niandikie tu Pro, alafu mimi nitakutumia. Kwa mwisho wa siku usisahau kulike, comment, au na kusubscribe. Lakini pia kama kuna changamoto yoyote umepata mwanzo mwisho wa video, basi niandikie hapo kwenye comment ili niweze kukusaidia na kukujibu moja kwa moja hapo kwenye comment. Lakini pia usisahau kushare video hii na wenzako ili waweze kupata maarifa zaidi. Naitwa Itslazarus, your social coach na web developer. Kwa hiyo na kutakia siku njema na mafanikio mema. See you at the top.